Baada ya saa 12 kamili, sisi tumerejea hapa bana kwa ajili ya wino mzito.
Yeah, kabisa.
Wino mzito upo hapa kwa ajili yako. Yako mengi ambayo najua yameandikwa kwenye magazeti, yapo yaliyoandikwa mitandaoni huko, yapo yanayorindima kila mahali.
Ndio. Yes.
John Lupokela pia yupo hapa.
Yeah.
Ndio maana yake mjomba.
Vipi ndugu yangu?
Shwari, uko vizuri? Bwana, umepita hapo urafiki.
Sijaona neno kuliamsha dude muda mrefu, nimeona hapa kwenye gazeti.
Hey, watu wanataka kuliamsha dude.
Hapa ameandika Chalamila alivyoliamsha dude stendi ya Magufuli.
Ebu.
Muda mrefu hajatumika hili neno.
Chalamila aliamsha dude. Kaliamsha dude.
Bwana.
Bwana Chalamila kaliamsha dude na wameandika, lakini huko sio sisi. Wameliamsha. Maana yake kwamba unajua moja ya kitu ambacho sasa hivi mjini kinaendelea mjomba, ni hiyo issue ya magari, mabasi makubwa hayo kuelekea mikoani na mtifuano kati ya kubaki hapa Ubungo na kule ambako wametakiwa kurejea.
Wameandika wenyewe.
Sawa bwana, jana kweli nilimuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefika kule. Na sasa hivi unajua kuna kuvutana kwa wananchi kimaslahi na biashara, hasa zile biashara ndogo ndogo. Sawa mjomba? Unajua kuna wafanyabiashara wadogo walikuwa tayari wamekwisha kuhamia zaidi maeneo ya Ubungo, hiyo urafiki hiyo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Magari mengi yalikuwa maeneo yale.
Ndio.
Bodaboda wengi, mtu akipata bodaboda yake ya mkopo anachokiwaza ni kukaa karibu na hii urafiki hapo Ubungo, kwa sababu watu wengi wanashukia hapo.
Wengi pale. Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Lakini sasa wakati huku kuna nawiri mjomba, kule Ubungo kule wapi stendi ya
Kule
Magufuli.
stendi ya mabasi Mbezi Luis kwenyewe.
Magufuli yenyewe mjomba, ulishaenda kipindi hiki cha karibuni?
Nimeenda hivi karibuni.
Mimi nilikuwa napaonea huruma.
Se.
Mimi nilikuwa napaonea
Nimeenda hivi karibuni.
Na kwa kuzingatia uwekezaji uliofanyika pale wa mabilioni ya fedha.
huruma. Kaka, nilienda kupokea mzigo pale na nikaonana na meneja pale, ni rafiki yangu wa ile stendi. Mimi nilipaonea huruma kwa sababu ziko frame za kutosha, lakini wafanyabiashara hakuna.
Sahihi, sahihi. Za kutosha. Hakuna.
Acha hivyo, kuna wale wanaobeba beba nini hizi, wanauza hizi biashara ndogo ndogo, gari hakuna. Na zamani ilikuwa ile lazima zije pale ziingie pap, umeelewa, afu zitoke ndo, lakini kafika sehemu haziingii kabisa.
Ziingie.
Kwa mfano kuna gari nyingi sana zinafanya safari za usiku kuingia Dar na kutoka, lakini ilikuwa ukienda stendi Magufuli, mimi nimewahi kushuka, huwa nashuka sana usiku pale.
Ewa.
Kwa mfano saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7 usiku, watu wamelala. Stendi imelala.
Tumelala. Hamna kitu.
Stendi ya kitaifa.
Yani wale wafanyabiashara nani wamelala, yani kwa sababu Ubungo ilikuwa
Umeona? Lakini zamani Ubungo ilikuwa ilali 24 hours, yani unaikuta iko
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
kwa maana yake naamini saa hizi baada ya kurudisha magari yote kule, maana yake sisi tunawakaa wakazi wa barabara hii ya Goba hii, jana tumejionea magari ambayo tukuwahi kuyaona yakitoka stendi.
vizuri. Yanapita. Nimeona wafanyabiashara wadogo wanashangilia kweli kweli, rafiki yangu.
Kwao ni neema, so wameletewa wateja
Kwa hiyo uamuzi wa mkuu wa mkoa ni umekuwa na faida ndani ya siku chache sana kwa
Wa kule.
kwa
kule,
Kwa kule hasa sasa
kule.
kwa upande ule.
kaka,
Hasa kwenye level hii iliyofikia, inabidi tu tukubali kwamba stendi ipo moja.
Na mimi mwenyewe nakubaliana na wewe mjomba.
Yani kwamba sawa kuna mtu ataumia, lakini pia kuna dereva bajaji ambaye atafurahi kumchukua abiria Magufuli kumleta kwake huku
Sisi tukubaliane. Ndio. Ni
Kumleta
mjini.
kweli.
Kwa hiyo naye
huku.
Kweli.
Kuna drive taxi pia ambaye atamchukua abiria
ataenjoy kwamba taxi pia atamchukua abiria kule.
Of course kuna kiwango cha fedha mjomba kinaongezeka, lazima tukubali kabla kuondoka hapo.
kumleta mjini. Bila shaka.
Kwa mfano unaposhuka Ubungo tofauti na kule ukishuka inabidi kwanza yani kuna process kadhaa hivi inabidi upitie.
Yeah.
Sawa mjomba?
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Kwa yule ambaye anashuka anaingia, kuna issue ya kukata tiketi.
Yeah.
Unavyo pale uingii hivi hivi. Utakata tiketi sijui shilingi 200 sijui 500 unaiacha ile
Ni
300 pale sasa hivi.
300
kweli kwa ajili ya jiji.
300.
Ehe, unaiacha pale. Alafu kuna yule bwana mbeba mizigo. Umeelewa eh? Akikupakia pale kuna jero lake sijui buku. Huyo ni yule anayeingia. Kwa hiyo anaotoka bado kuna issue ile ile. Utatakiwa achana tiketi, sio utakuwa na tiketi ya gari. Kama hauna utalipa. Kuna yule mbeba mizigo utampa hela. Alafu kumbuka pale huwa hazipaki. Inabidi kwa yule ambaye anataka gari za kawaida aje mtaa wa 7 kwenye stendi ndogo hii ya magari. Kwa pale kuna kipande kingine cha wewe kama ni kutoa pesa ili ufike huko. Kwa kuna hivyo vigharama fulani vinaongezeka, si vikubwa sana, lakini moja ya sehemu ambavyo pia
Lakini pia John amenikumbusha kitu. Kwa mfano mtu anayetokea Kigamboni anakwenda Mbezi Luis, kuna ongezeko la nauli ukilinganisha na alivyokuwa na ifata basi maeneo ya Shekilango.
Lakini Yote kwa yote.
Kwa hiyo yote kwa yote
Mimi natoka Boko naenda stendi wapi ya ndege?
Atataka stendi ije huko. Unaenda airport. Kwa nini
Ya Julius Nyerere.
Natoka zangu Boko wapi kule Mbweni kwa rafiki yangu cha kupewa.
unaenda airport
Ya.
Airport au unaenda wapi kule kupanda station ile ya nani?
na unawahi vizuri? Kwa nini unashindwa kuwahi Magufuli?
Ya SGR.
Kwa hiyo ni swala la kubadilisha tabia,
Mentality yako ibadilike.
Tumemaliza.
mentality tu.
Sasa kwenye hilo, jana mkuu wa mkoa anasema wamiliki wote wa mabasi wanaokwepa kuingiza gari za katika stendi ya mabasi ya Magufuli wanachunguzwa kwa kukwepa kulipa kodi, kushiriki kubeba watu haramu, na pia wanawachunguza kwa tuhuma za kubeba dawa za kulevya.
Ndio. Ndio. Nilishtua hilo. Na madawa ya kulevya. Tumpe mwenyewe maneno.
Huyo hapo.
Kukwepa kodi, kubeba watu haramu, kubeba madawa ya kulevya, tunachunguza zote. Kama wewe huna kesi zote, kuna shida nini hapa?
Ukitafuta
Huyo hapo. Anawachunguza.
Bwana we.
Kwa hiyo kumbe kuna ambao hawataki kuingia, kuna vitu fulani hivi wanavyo, wanajua pale tutakaguana.
Labda hujamsikia vizuri.
Lakini tunamsikia vizuri.
Huyo hapo. Huyo hapo.
Lakini mjomba,
Wewe unajua analipa au halipi. Lakini mimi kazi yangu ni kuhakikisha kunakuwa kuna sera nzuri ili biashara yako isiweze kuyumba. Na ili biashara isiyumbe, leo nimemsikia mtu mmoja anasema tumewekeza karibu milioni 800. What's milioni 800? Hivi hizi ni shilingi ngapi? Hizi ni shilingi ngapi? Alafu mtu anakwenda mahali ka eneo kadogo namna hii. Hizi ni eka ngapi? Hapa pana eka ngapi? Nataka niwaambie, jambo la kwanza ni kukwepa kodi za serikali. Jambo la pili, wanashiriki kubeba watu haramu. Na sikilizeni. Jambo la tatu, tunawachunguza katika skendo za kubeba madawa ya kulevya.
Mjomba, mimi sasa mimi tutaongea mengine ya uchambuzi. Nafikiri ufike sasa wakati wafanyabiashara wa mabasi makubwa ya mikoani na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakae chini wamalize tofauti zao hizi za mvutano huu mdogo, kwamba waitane,
Hivi na hapa Shekilango,
wasikilizane,
Wazungumze.
kwa sababu hawa washajenga huku Shekilango, wana hivyo vistendi vidogo sijui na nini na nini, afu akishakaa wanataka kutuulizana
ngoja kwanza tuulizane maswali. Pale Shekilango hapa sisi tunaongea nje ya hatuzimi mic lakini tunazima.
ya nani
Pale Shekilango pale. Sasa alikuwa analipa pale mambo ya kodi nini, ushuru.
sasa bure.
Ndio.
Mimi sina hakika, lakini kwenye naamini mwenye eneo lake lazima atakuwa.
Alikuwa analipa. Lazima atakuwa analipa. Hawezi kaa pale miaka yote bila kulipa.
Sasa kama inaenda kwa mwenye eneo, nani mwenye eneo?
Wale wananunua umeme, ule umeme una tozo zile za pango.
Mjomba anachomaanisha labda halmashauri
Eneo lote lile.
Sasa ndo tunazungumzia huko, hizi zinakwenda, sisi zinakwenda huko huko.
wapi, si ndio hizo kulipa kodi zile.
Yani ngoja kwanza, yani maana pale ule ujenzi wote ulikuwa ukifanyika pale Shekilango, weka pale maeneo.
Mwisho wa siku zote zinakwenda huko huko.
Kama kuna kampuni moja pale naijua pale, na mimi naoga napanda magari yao ni kubwa kweli kweli, yani ni maarufu kwamba yani pale ndo eneo lake.
Kuna moja ilikuja kununua sehemu wakabomoa kabisa watu wakahamisha pale.
Wakahamisha watu wakaweka stendi kubwa pale. Nataka kuniambia kweli yani ilikuwa ni kinyume, hamna mtu anayewasimamia kwamba fanyeni, endeleeni mko salama.
Ushirikishwaji mjomba. Sio nakwambia wakae chini. Wakishaketi chini tuanze bwana, sisi au mimi Lupokela bwana pale upona nilifanya hivi hivi na hivi, faida yangu iko hapa, iko hapa, iko hapa.
Yaani Chalamila umemsikia kauli yake, anasema yote yanayoende, ukisema umewekeza pesa Shekilango, anakuuliza tumewekeza nini kule Magufuli?
Serikali imeweka hela pale.
Serikali imeweka hela Magufuli. Mbona unasema umeweka hela Shekilango?
Mjengo kweli.
Imeweka hela Magufuli kule.
Mabilioni ya pesa pale.
Afu kama ulikuwa unajua kwamba hutaki kuja huku, ungesema kipindi kile kile mapema. Kabla watu hawajawekeza mzigo umewekezwa, jengo limejengwa la standard ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio unasema bwana, sikiliza, mimi nimewekeza langu Shekilango kule, gari yangu John Bus inabidi ipaki kule. Hapo mtihani. Ila mimi kwa mtazamo wangu tu, yani ifike sehemu waitane, yani kama vile walivyo kama yale mengine mjomba
Point ya kuitana na kuelewa vizuri.
Sababu hao ni wawekezaji.
anavyotokea. Si wako wengi pia.
Ili si umeona tayari tamko lilitolewa, watu wameenda kule na nini, ili tumalize ile hata kwenda, unajua ile nakupata haraka, sijui talaka, sijui talaka, kwa shingo upande.
Talaka.
Oh, yani kwamba anafanya lakini kwa shingo upande.
Kwa shingo upande. Ndio.
Waitane chini bana, hebu sikilizeni, wafanya biashara, sisi serikali tumekaa hivi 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 hivi.
Ndio.
Sawa, mpaka wakitoka kwenye kile kikao, atakayebaki huku anatutafuta ugomvi.
Haya, sisi tuondoke huku.
Sawa
Hivi nani aliwaambia bodaboda kwamba ikitokea ajali ya mwenzao kuuawa ni lazima wavunje gari iliyogonga mwenzao?
Kaka.
Nani aliwaambia kwamba wao wana haki muda wote barabarani?
Sema nitaongea kitu mwisho.
Sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetangaza operesheni dhidi ya kundi la waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu baada ya kutokea kwa ajali ya barabarani. Hatua hiyo imekuja kufuatia tukio la ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili na kufuatiwa na kitendo cha baadhi ya waendesha pikipiki kuchoma moto gari la mizigo. Ajali hiyo ilitokea tarehe 19 Agosti 2026 majira ya saa 3:45 asubuhi katika barabara ya Kilwa eneo la Mwanjeni Temeke. Gari aina ya DAF lenye gari aina ya DAF yenye namba ya usajili T 945 CBG likitokea Uhasibu kuelekea Bendera tatu liligongana na pikipiki yenye namba hizo hapo aina ya Boxer. Sasa baada ya hiyo wakavamia gari na kulichoma moto. Sio ya kwanza. Ipo pia video inayosambaa mitandaoni.
Sio ya kwanza. Matukio mengi.
Tena ile gari ilikuwa ni nadhani ni mtu binafsi, ni msanii nadhani, masuala ya filamu haya, producer hivi.
Wanapiga gari mtu binafsi, sio niliona ile pasua,
Wamekaa wakati wanabishabisha naye akaja bodaboda ambaye hata hakutaka kuuliza lolote,
kachukua nyuma huku, kachukua
Nini
akajua
jiwe,
kimetokea?
tu kwamba huyu ni mhalifu, akachukua jiwe kama lilivyo, kaingia nyuma ya gari, kashusha kioo, amekamatwa yule bwana.
jiwe kapiga kioo cha nyuma, Sasa unajua nini mjomba? Mimi wanapendaga kwenda pande mbili zote wakati tunaenda kumsikiliza. Unajua nini? Jamaa wanakosea sana, ndugu zetu bodaboda kwenye makosa ya namna hii, kujichukulia sheria mkononi, kitu ambacho si sawa.
Mkononi. Ni sahihi.
Lakini mimi hapa mama watoto wangu aliwahi kukanyaga na gari. Ile gari ni kibati.
Kaondoka.
Si unaelewa vizuri? Na hawa pia watazamwe, kwa sababu ni miongoni mwa wanaosababisha hasira kwa watu kutokea yanotokea. Kwa mfano kama mimi singe kwa bodaboda kunisaidia kukimbiza na nini kuchukua ile video zile, mimi singempata.
Singempata.
Si unaelewa vizuri? Kamkanyaga mtu anaumwa, mimi nahangaika naye huku mguu, yeye kashakimbia gari.
Yeye akakimbia.
Na nayo nikabaki nayo ile namba, inabidi nianze kuhangaika na rafiki zangu jeshi la polisi. Kwa hiyo hii inabidi ipige pande zote. Na wakati tunazungumza na hawa jamaa wanachukua sheria mkononi, tuzungumze na hawa ambao wanajifanya wao wanajua kukimbia.
19 Agosti mwaka huu wa 2026 majira ya saa 3:45 asubuhi katika eneo la barabara ya Kilwa, eneo la Mivinjeni, Temeke, jijini Dar es Salaam. Gari lenye namba T 945 CBG aina ya dafu lenye tela namba T 749 BBP likitokea eneo la Uhasibu kuelekea Bendera Tatu liligongana na pikipiki ambayo ilikuwa na usajili namba MC 851 FGP.
Muliro akisimulia tukio hilo ambalo liliishia kwa bodaboda kuchoma gari hiyo ambayo iligongana na pikipiki.
Mimi yangu
Sema
Sasa wawili
ushamaliza.
wajomba wakati tunatoka hapo, mi bwana, sio kwa ubaya, niwaombe ndugu zangu bodaboda, vijana wenzetu, kwa kweli waongeze umakini katika uendeshaji.
wameokolewa.
Unajua mjini hapa ajali zimekuwa nyingi sana, zimekuwa nyingi sana na zipo zinazoacha na ulemavu, zinazoacha na vifo na kuharibia malengo kwenye ku overtake, kwenye kukatiza, kwenye vivuko hivi, hizi roundabout. Waongeze umakini aisee.
Wenyewe wanakwambia bodaboda haikai foleni. Bodaboda haikai foleni.
Hiyo pia unajua inachangiwa na sisi abiria wakati mwingine.
Wana dakika 2.
Yaani wewe saizi hapa si una kikao labda posta. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 1, saa 12 dakika 20, dakika 18.
Bado unaendelea
Una kikao saa na nusu.
Unajipa kwamba hapa nikichukua boda hapa dakika 8.
Hapa nikichukua boda hapa.
Yaani unaikadiria kwamba dakika 10 nitakuwa posta.
Mwenyewe.
Kwa ukimkuta boda boda anambia sikiliza, natakiwa niwe na nusu 12 na dakika 5.
Na dakika 5.
Fanya uwezalo.
Hakikisha. Hakikisha hapo sasa anakaa kwa
Sijapanda gari, sijapanda bajaji kwa sababu najua nitachelewa. Wewe ndo nimechukua uniwaishi.
haikai foleni.
Akae foleni tuondoke. Anatakiwa afanyeje huyo boda boda? Si akukimbize.
Sasa usiombe kukutana na yule ambaye anakaa kwa pembeni kidogo.
Anaweka kandala hivi.
Alafu anakaa kwa pembeni kidogo, anakaa hivi. Kwechoko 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 choko choko kwecho. Hiyo nyimbo hiyo mjomba.
Ala, hatari kweli kweli.
Sasa wa hit and run pia inabidi wafuatiliwe na wao.
Kusema kweli.
Madereva wa bajaji katika manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wamefanya mgomo wa saa kadhaa jana Agasti 19, 2026 wakipinga kuzuiwa kupakia abiria nje ya manispaa hiyo.
Oh. Eh bwana.
Madereva hao walikusanyika katika eneo la Mashujaa Park wakisubiri tamko la viongozi, ambapo mkuu wa wilaya ya Mtwara Abdalla Mwaipaya alifika na kusikiliza malalamiko yao. Na malalamiko yao haya hapa.
Jana amekuja pale ametuambia kama mtu huna kazi uende ukalime. Sasa tulikuwa tunaomba tu yeye atufahamishe kwa mimi umri mpaka sasa hivi anashindwa kunitunzia heshima. Hizi kuwekea vineti sisi hatukatai, hatuna nia ya kuvunja sheria, lakini vile vile tuangalie wakati tulionao. Mimi nina umri karibu miaka 60 na watoto karibu 6, nategemea biashara ya bajaji, leseni nayo nini. Yaani kama kuna matatizo madogo madogo sio ya kuwahi kuivana macho. Juzi jana amekuja pale ametuambia kama mtu huna kazi uende ukalime. Sasa tulikuwa tunaomba tu yeye atufahamishe kwa mimi umri mpaka sasa hivi anashindwa kunitunzia heshima, kwa sababu unapoongea kama kiongozi uangalie kwa kuna watu waliokuzidi umri. Umeona? Utumie busara kama wewe kiongozi unapoenda kufikisha ujumbe. Sisi hatukatai. Sawa tutaenda kulima, lakini angetuonyesha mabonde tukalime. Kwa sababu hii kazi sisi tutaacha. Umeona?
Dangote tunaenda kule kutoka nini na ukata wa maisha, lakini vile vile kuna muda hizi haisi ama magari mengine hazipo, abiria hapo Mkanaredi pale wengi na Dangote, sisi tufanyeje? Tuache? Na nguruwe ikifika saa 7 saa 8 hakuna haisi ama costa inaenda na nyamba, hakuna kwanza saa 8.
Kuna ugomvi mkubwa ambao mwingine ambao waga unatokea
Kati ya hai na bajaji.
ambao bajaji na daladala hizi, moja kati ya ugomvi mkubwa sana.
Hiyo inakuwaga bana wewe mba. Yaani mtu anakuja anatuambia sisi tukalime eti tuache kupakia watu hivyo.
Atuoneshe
Mjomba kiongozi huyu vipi?
Hatari kweli kweli.
au na wawezea.
Mjomba. Tani zangu tena Mtwara. Huku Mtwara sisi tunapakia mtu, wao hawataki tupakie mtu.
Ni mgogoro ambao upo maeneo mengi ya nchi unahusisha
Ni mgogoro ambao uko
Tuliona Arusha.
bajaji, unahusisha bajaji na daladala hizi.
maeneo mengi mengi.
Tuliona Arusha pia kama unakumbuka.
Sijawahi kujua tiba yake ni nini. Mbeya pia imewahi kufukuta sana.
Ndio. Lakini mi nafikiri kwa mfano kwa Dar es Salaam machaguo yanakuwa mengi. Yaani mi naona ifike sehemu machaguo yabaki kwa bwana cha kupewa. Yesi ndio mlaji. Si unaelewa kwamba mimi hapa nilipofika inabidi nipande daladala au kwa uwezo wangu nitaishi na bajaji.
Yeah, sahihi. Ni kweli.
Kama siwezi kabisa nitapanda bodaboda, maisha yaendelee.
Basi boda boda ni kweli.
Ndio na mimi, ndio maana Dar es Salaam sijaona sana hii ikitokea. Na unakuta kwa mfano ruti ya Mbezi labda kwenda wapi Kawe, hiyo hiyo na ina bajaji, hiyo hiyo na daladala, bado utapata nafasi ya kuwa na ile nini mtandao bodaboda.
Yeah. Yeah.
Kwa yani ikikaa uchaguzi yani wa mtu mwenyewe mlaji inapendeza kuliko kuingia kwenye migogoro ambayo haina lazima.
Kabisa.
Pengine kwa mikoani unajua unakuta hizi route, baadhi ya route hazina abiria wengi, inaweza kawa changamoto.
Na hicho ndo kitu ambacho huyu mzungumzaji amesema kwamba kuna masaa fulani watu wanaotoka katikati mwa mji, katikati mwa manispaa kwenda katika maeneo kama Nanyamba huko kwa Dangote, hata haisi hazipo.
Abiria wanakuwa wengi.
Sasa wakisimamisha kwamba sasa wanataka anampakia mtu, ugomvi una
Anampakia mtu, ugomvi unakuja. Na hiyo naiona pia wapi mjomba? Hapa Mwenge hapa. Ikifika saa 12 kwenda huko mida mingine.
Yeah.
Tazama hapa kuna bajaji hizi ambazo huwa zinapaki, afu kuna wale ambao wanapita.
Wanapita.
Kabisa.
Sasa hawa bajaji wana nani hao wanopaki, nimeona imefika sehemu kama jeshi la polisi wanasikia hiyo angalie, inafika sehemu wanaingilia barabarani huko kutaka wenzao wasipakie kabisa. Tena wanakuja na minyororo sijui inaitwa ile, wanasimama nayo pale.
Haya bana, sisi tuendelee kutazama mengine mengi na maoni yako pia endelea kutuandikia kupitia 0683802966. Binti mwenye umri wa miaka 18 Jacqueline Mteresa, mkazi wa kijiji cha Isango wilaya ya Boria mkoa wa Mara, amefariki dunia baada ya kudaiwa kupigwa viboko na baba yake mdogo kufuatia kuhudhuria sherehe ya tohara kijijini hapo. Mwenzake Robi Werema miaka 16 ambaye ni mtoto wa mtuhumiwa Amelazwa katika kituo cha afya Kinesi akipatiwa matibabu kutokana na majeraha aliyopata katika tukio hilo. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu aliyeomba jina lake lisitajwe, tukio hilo lilitokea Jumamosi Agosti 15, 2026 baada ya Jacqueline Nairobi kwenda kwenye sherehe ya tohara. Nadaiwa mtuhumiwa aliwafuata na kuanza kuwapiga wakiwa njiani kurejea nyumbani. Kipigo hicho kilisababisha Jacqueline kuanguka na kugonga jiwe, hali iliyomfanya kupoteza fahamu na baadaye kufariki.
Kuwa bila kusudia naitwa hiyo.
Sasa Mura umekuwaje bwana?
Tayari kweli kweli.
Sasa mtoto wako kabisa.
Mahakama haijui kwamba ulikuwa huyu ni baba mdogo.
Mahakama haijui, ingawaje itatajwa umeua bila kukusudia, lakini shughuli iko pale pale.
Mura,
Mtuhumiwa alitoroka baada ya kuthibitisha kwa kifo hicho, yeye alipotea. Sasa anaendelea kutafutwa na jeshi la polisi.
Kosa jingine.
tutoe pole sana kwa kweli.
Patikana tu.
Kosa jingine.
Kutoroka pia jingine.
Yani
Kutoroka hiyo ni nyingine kabisa.
kuna nini bila kusudia moja. Alafu tena
Kutoroka pia jingine.
Afu
nini
Maanake ulidhamiria.
natoroka
sema sasa hivi wazazi inabidi tuwe makini sana kwenye kutoa adhabu. Moja kitu ambacho kwa watoto siku hizi tuwe makini.
ya kabisa jamani.
Adhabu yani kwenda kwa mtoto siku kumwadhibu ule unamchapa viboko na nini,
Lakini pia kwa kuzingatia hata aina ya kosa au tukio ambalo mtoto amefanya. Sasa mtoto amekwenda amehudhuria, hakuna ulazima.
kama hakuna ulazima
Tukio amekwenda kuhudhuria shughuli, sherehe, inaishia tu
ishia kumsema.
Nachanganya pia, unajua si wazazi pia wakati mwingine. Mimi ndo maana nikiwa kwa mfano nimetoka huku kwenye mihangaiko yangu huku, mambo hayajatiki, ameshanigombeza gombeza makazini huku.
Ushavurugwa.
Waga siruhusu mazungumzo na watoto au na mke, kwa sababu najua nitakumbuka nilikotoka, afu nione kama mnanizidishia, alafu nitaanza kuchukua hatua za kinidhamu.
Kurudi nyumbani utazingua tu.
Kwa hiyo nachokifanya ni kukwepa.
Aise. Bana, huu ushauri wa mjomba ni mzuri.
Lakini ni njia nzuri sana.
Simuona watoto
Kama
Yeah.
tumekubaliana wewe mjomba.
unatoka kazini huku
Yeah.
Hebu isikilize hii ya mjomba.
umevurugwa makazini, ushavurugika sana,
Kama umetoka kazini.
Ndio.
ushagombezwa na mabosi zako sana, kazi hazijaenda,
Ndio.
Umepokewa.
michongo ya biashara imekataa siku hiyo.
Imegoma.
Ukifika nyumbani tafadhali ingia ndani, pumzika.
Wewe ingia ndani. Lakini pia
Usiendekeze mazungumzo na watoto na wake pia.
wake pia waelewe. Wakikuona wewe umeingia ndani wakuache.
Ukiona umewambia naomba nipumzike, waelewe kwamba una kitu ambacho unataka
Ai, ni kweli,
Ila inategemea
kukilinda hicho.
ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
ni kazi gani. Lazima tukubaliane, inategemea ni kazi gani.
Bwana, gazeti la Nipashe tumalize na hiyo, wanasema siri ya vijana wa Dar kuchelewa kuoa.
Wanasemaje? Kuua kuoa.
Kuoa.
Siri.
Ya vijana wa Dar kuchelewa ndoa. Mkoa wa Dar unaongoza nchini kwa wakazi kuchelewa kuoa au kuolewa. Wataalamu waorodhesha madhara yake, wakazi wataja hofu ilipo.
Dar es Salaam, ukikaa Dar es Salaam Vijana bwana kuoa wanachelewa sana.
Dar inaongoza. Umri wa kuingia katika ndoa Tanzania 29.2 ni wastani wa umri wa mwanaume wa Dar kuoa kwa mara ya kwanza.
Ni miaka kweli. Bana.
25.7 ni wastani wa mwanamke wa Dar kuolewa kwa mara ya kwanza.
Wa mwanamke.
21.8 ni mkoa wa Katavi ndio unaongoza kwa wastani mdogo wa umri wa kuolewa. Dar inachelewa kuoa.
Watu wanachelewa sana kuoa, kuingia kwenye ndoa Dar es Salaam.
Labda niwaulize wenzangu, hii ripoti ya Nipashe ipo hapa, ukitaka kaisome, lakini niwaulize nyie mnafikiri hofu ni nini?
Shida nini? Mjomba, mambo ni mengi kwa Dar es Salaam.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Wewe ndugu yangu kwa Dar es Salaam unavyozani kwa nini vijana wachelewa kuoa?
Mimi nafikiri kuna changamoto za kiuchumi.
Kuingia kwenye ndoa.
Changamoto za kiuchumi.
Mimi sioni kama kuna changamoto za kiuchumi.
Najua mimi nitachukua hii kama sample hapa ofisini kwetu hapa.
Ofisini kwetu tuulizane.
Nina ofisini
Lakini pia
Ngoja tuulize.
hapa nina bosi wangu mmoja, kila mwaka anatangaza ataoa, alafu haoi. Nadhani ile ni sample nzuri ya kumuuliza mkwamo ni nini.
Ai, sambo nzuri kwa nini? Mkwamo ni nini?
Inawezekana yeye, inawezekana pia huko amehojiwa. Nipashe hajaweka majina, inawezekana pia na yeye,
inawezekana ya
Na yeye amehojiwa
sababu ni moja kati ya sample nzuri.
kwenye kuripoti taarifa, kwenye ripoti huwa hawataji majina.
Na yule mtu kama yule huwezi tunaitoa ile hii factor anasema bwana uchumi. Mimi nishakutana na watu rafiki zangu wana uchumi kunizidi.
Yule sio uchumi sasa. Yule sio uchumi.
Nilikuwa naendelea.
Yaani Dar es Salaam kuna vikwazo vingine. Kuna wengine uchumi wanao kabisa mjomba.
Ya, vikwazo ni vingi. Ya.
Lakini
Kijana wa Dar anataka kuoa vizuri, anapanga. Ila kwa mfano akiamua tu kujitoa out aende labda Mlimani City pale kutembea, akirudi anagairi. Sijui kwa nini.
Ni kweli. Si ndio hicho mimi ninachoona. Au akienda Kariakoo.
Akiamua kwenda Kariakoo au Mwenge jioni kutembea tembea hapo Mwenge hapo, akirudi anasema subiri kwanza.
Akirudi anasema
Kuna vitu nimeona.
Bana, kuna jamaa mmoja kati nafanya zangu harakati za ndoa akaniuliza maswali haya. Lupokela, umetembea Kariakoo? Umeenda nyakati za asubuhi na jioni?
Umeenda Mwenge?
Ndio. Mwenge jioni unapanda gari.
Mwenge jioni. Mwenge usiende asubuhi mchana.
Usiende asubuhi.
Mwenge jioni.
Saa 12, saa
Kipimo cha wewe kutaka kuoa uone kama umekomaa unataka kuoa, pita Mwenge jioni.
Mwenge pita.
Ukiona umepita Mwenge jioni na bado unataka kuoa.
Na bado unataka kuoa. Hongera.
Ah, kaoe. Yaani wewe
Twendeni bwana, twenzetu bwana, twenzetu. Mimi sitii neno
Kama umepita Mwenge.
90.5
East Africa Radio.
EastAfricaRadio Tabora.
Hebu omba tu msamaha bwana, samahani, yaishe, kwa sababu huyo mpenzi wako ambaye unaye hapo akiamua kukubackfire, akiamua kujipindua.
Mambo yaishe.